Okay, tutaendelea sasa. Kama zinc ikiwa ni ndogo inaweza kupelekea uvimbe wa muda mrefu ambao ni chronic inflammation, ambavyo huwa inapelekea chanzo cha saratani kama saratani ya ini, liver cancer, saratani ya utumbo, lakini saratani ya kibofu cha mkojo na saratani ya tezi ya kibofu ambayo tunaita ni prostate, wale ambao wana tezi dume wanaume. Lakini zinki ikiongezeka kupita kiasi au kwa unatumia vyakula au dawa ambazo hazina amino acid ambazo zikishindwa kubalance mwilini vizuri, huwa pia zinaweza zikaleta makosa. Kwa hiyo kama ukipata zinki kupita kiasi inaweza kupelekea uwe inazuia ufyonzaji wa madini mengine muhimu kama kopa pamoja na iron, lakini pia inachochea kuvimba kwa seli na oxidative stress ambazo hizi huwa inapelekea kuharibu zile DNA. Lakini pia jitahidi sana kupata Zamino ambayo itakusaidia kwenda kuweka madini ya zinc na calcium kwa sawa.